Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inamshikilia mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Said Suleiman mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Fahari iliyoko Goba jijini Dar es Salaam kwa kosa la kukutwa na sare za jeshi la JWTZ Combat. Katika mahojiano ya awali, kijana huyo alijitambulisha ni askari toka kikosi cha 501 KJ kilichopo Lugalo jijini Dar es Salaam. Baada ya kubanwa zaidi, alikiri kupata uniform hizo toka kwa rafiki zake aliyokuwa nao sehemu mbalimbali. Uchunguzi bado unaendelea ili kupata rafiki zake hao ambao inadhaniwa kuwa wamekuwa wakishirikiana katika kufanya matukio ya uhalifu.
Tukio hili limemgusa ni kijana mmoja anayeitwa Saidi Selemani mwenye umri wa miaka 17. Yeye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Fahari iliyoko huko Goba, na yeye taarifa zilipatikana kwamba anajifanya ni askari wa jeshi na amekuwa akilazimisha kupata huduma, kutambuliwa, kuheshimiwa, hata kupata fursa nyingine kama kulazimisha kusafiri kwenye vyombo vya usafiri bila kutoa nauli. Baada ya taarifa hizi kupatikana, alifuatiliwa na kufanikiwa kukamatwa, na alipokamatwa alikutwa na hizo sare za jeshi la wananchi wa Tanzania. Hata bila kuogopa, baada ya kukamatwa aliendelea kujitambulisha kwamba yeye ni mwanajeshi, na alithubutu kutaja kwamba anatokea kikosi cha 501 KJ, 501 KJ. Lakini kwa namna alivyoonekana, sisi ambao ni wataalamu wa kujua huyu ni askari na huyu sio askari, alipoulizwa maswali ya kutaka kumuuliza mkuu wa kikosi ni nani, ulipitia depo mwaka gani, wapi, akafikia mahala akawa ameshindwa kutaja maeneo hayo, na hivyo alivyobanwa zaidi akakiri kwamba yeye ni mwanafunzi kama nilivyotaja, na kwamba sare zile alikuwa amezipata tu na alikuwa anazitumia katika kutenda vitendo vya kihalifu yeye pamoja na wenzake ambao tunaendelea kuwafuatilia. Muhusika yuko mbaroni, anaendelea kuhojiwa. Tunakamilisha taratibu ili tumfikishe mahakamani kujibu shtaka linalomkabili.